Tumbona mwenye auola sembeleko, mbona mwenye auola eh. Karibu sana Jonas. Kaa. Kabla hujaja nilipewa taarifa na mizimu yangu toka ukiwa unatoka nyumbani kwako kwamba kuna mtu anaitwa Jonas anakuja, ndio wewe?
Ya, ndio mimi naitwa Jonas.
Sawa. Shida yako uliyokuleta hapa wewe, ina maana una matatizo ya nuksi, Kazi zako zinaharibika, vifungo Kila siku.
Ya. Kweli kweli, mtaalamu. Kweli mtaalamu, hujakosea mtaalamu, ni kweli kabisa, mambo yangu hayaendi, kila ninachofanya akiendi, hujakosea mtaalamu.
Tumbona mwenye auola eh. Tumbona mwenye. Unajua tatizo hilo kakusababishia nani?
Hapana, sijui.
Amekusababishia kaka yako.
Kumekucha, kumekucha.
Kaka yangu? Mbona mimi sina kaka?
Unasemaje?
Sina kaka sisi katika familia yangu mimi nimezaliwa peke yangu, mimi ndo wa kwanza, mimi ndo wa mwisho, sina kaka.
Mizimu yangu inavyoniambia kwenye dira yangu kwamba tatizo hilo wamekusababishia watu hawa, wa kwanza kabisa ni kaka yako na wa pili ni shangazi yako.
Shangazi? Mbona mimi baba yangu hadi nakuwa hajawahi kunitambulisha kwa shangazi, na ananiambia kwamba kwao wapo wawili tu, afu wote watoto wa kiume ambao ni baba yangu na baba mkubwa. Basi sasa huyu shangazi katoka wapi mtaalamu?
Kwa hiyo umekuja kunijaribu,
Ah, hapana, hapana, hapana.
Nimewezaje kujua jina lako na tatizo lilokuleta hapa nisijue familia yako, ukoo wako, shangazi zako, wajomba zako wote nisiwajue? Ina maana umekuja kunijaribu.
Hapana mganga, sijaja kujaribu. Na shida kweli na changamoto, lakini hao watu uliowataja sina kaka mimi wala sina shangazi mtaalamu, sina. Kwa sijajua.
Toka kwenye kilinge changu kabla sijakubadilikia nikawa mnyama.
Sijasaidiwa. Naomba unisaidie.
Umekuja kunijaribu, toka! Mfa kilanga pewi pole kilanga, toka! Mfa kilanga pewi pole kilanga, mfa kilanga pewi pole kilanga. Ngedere mwekundu pewi pole kilanga, apewi pole.